Mimi mwenyewe pia nishagombana na washikaji zangu na nini na nini, lakini unajua sio mara ya kwanza mara ya pili tushakutana na nini, tukaongea vitu vingi kuhusiana na content zenu ambazo mnazitengeneza. Mimi napenda sana comedy, ndio maana unakuta washikaji zangu wengi ni comedians. Tumekaa tunazungumza na nini, nikaja kuona issue ya ugomvi. Je, mara ya kwanza nilivyoona nikajua kama mnatengeneza tu mushkeli na nini. Unajua si wasanii pia hatuaminiki. Hata huyu alivyofunga bandage zile nikajua tu anaigiza na nini. Sikujua kama ni ugomvi serious, lakini kwa mnavyoniambia mmegombana si na nini na nini mpaka mmeumizana na nini, sioni kama ni kitu ambacho kinavutia. Na mlikuwa mshatengeneza bondi fulani kubwa mnaofanya vile kwa pamoja na nini, watu wakashakubali content zenu, ilikuwa noma sana. Mwisho siku ujue watu mkishakuwa chemistry yenu imeenda sawa, mnapendana, mkifanya pamoja mnafanya vizuri zaidi. Mwisho wa siku lazima mtakuja tu mtafanya, kwa sababu nyinyi binadamu. Hata kama msipofanya leo, kesho kesho kutwa mtakuja mtafanya. Kwa hiyo kimsingi mtakuwa mnapoteza muda. Mungu anasaidia, wewe unapambana kimpango wako, umeweza kukaa pale pale kwenye nafasi yako na umekaa. Ni wakati mzuri wa nyinyi kwenye kufanya kazi kuliko ni mtu mmoja wenu hapa akadrop afu ndo mwanzo tena kutafutana mfanye tena kama kawaida. Kwa mimi kama mtu ambaye napenda mnachokifanya na ni vijana wenzangu na wote tupo kwenye tasnia, tupo kwenye entertainment, nyinyi mpo kwenye comedy, mimi nipo katika muziki, lakini ni kitu kimoja, kwa sababu hata rais mwenyewe akiita wasanii tunaenda wote. Kwa mimi ushauri wangu nyinyi, kama hamna tofauti hizo, malizeni tofauti zenu, muende kufanya kazi kwa pamoja. Sisi mashabiki zenu au sisi watu ambao tunapenda comedy tunataka kuona mkiwa pamoja, mnaendelea kupiga content kwa pamoja, mnaua kama mnavyouaga. Nafikiri itakuwa ni furaha ya watu wengi sana, sio mimi tu. Yaani iko ni kitu kikubwa sana, ndio maana nilivyogundua kwamba ni issue ya kweli ugomvi wenu, nikasema tuonane, tuzungumze, tumalize. Kwa hivyo mimi nafikiri mta appreciate hiki kitu na mtachukua nafasi yenu kuamua mnaamuaje kwenye hilo. Lakini ningetamani sana kuona tena mnafanya kazi pamoja na nini, tuna enjoy content zenu kama kawaida na mambo mengine pia yanaenda.